Nakuru yetu ipeana kwa mikono mibaya, na ndio inatakiwa kuiga mfano mzuri ya kusema kabila zote zinakaa ikiwa kitu moja. Unabeba goons na mabasi, si unabeba goons na mabasi, unatoa goons kutoka urban area town Nakuru ama town ya Kericho, sijui musician kutoka Bomet, unalete katika a small village inaitwa Umoja. Wamao watu wanajua kuamuka asubuhi, wanaenda hiyo their small scaling farming, wakalime, si ni kweli? Alafu badala ujue hao watu hawataki hiyo empowerment yako ya kupeana pesa, wanataka utengeneze barabara ili hiyo chakula wanakuza kwa shamba ipate soko, utengeneze soko mzuri hapo, isn't it? Watoto wao wakienda shule wakute ECD wako na walimu wa kutosha. Kama hakuna maji waletee maji, waletee stima. Unaenda kupeleka goons, watu wanapiga. Mumeona hiyo? Watu wanapigana. Wewe una undermine kiongozi yule amechaguliwa na wananchi, kwa sababu hata kama mliamuka mkachagua Muguruki, huyo ndio mlichagua na ndio wenyu. Gavana anafikiria anaweza toa huyo mlichagua, aimpose mwingine, sijui mnamuita nani, Chebol, ati huyo ndio anata na anakuja kumforce. Ati hiyo kiwanja ilikuwa inakujwa, wanaleta magoons, militias, wako na mabunduki, wako na mishale, ati mtu mwingine asiingie wapi? Hapo. Yule amechaguliwa asiingie. Ati sasa yeye ako na MP mwingine anataka aingie kwa hiyo kiwanja. Vita sitatokea. Sasa kwa hiyo vita mnalaumu nani? Si ni governor? Ama mnalaumu nani? Kama hakuja kuleta empowerment hizo zake, alafu undermine huyo kiongozi yule amechaguliwa hapo, alete ati ana impose mwingine. Angeenda kujenga barabara, apeleke dawa hospitali, afanye kazi ile mlimchagulia, si kuja handouts. Hiyo vita ingetokea? Si huyo ameshindwa na kazi? In fact yangu ni kuambia Murkomen, kwa sababu si Murkomen mmemwona akiongea maneno ya hii magoons. Muasa ni witness, ile bus imechomwa. Ni ya county government, imetoka wapi? Nakuru. Ilikuwa inabeba nani? Empowerment inaenda kupewa watu wa Nakuru ama ni watu wa Nyota Umoja? Kwa hivyo hiyo imebeba akina nani? Kwa hivyo Murkomen, wewe umeshida kila pahali ukiongea maneno ya magoons ya magoons. Sasa umeona viongozi wetu ndio wamebeba nani? Kwa hivyo awashike. Si ni kweli? Ashike na tuondolewe. Gavana ajiele. Huwezi kuwa una undermine viongozi wale wamechaguliwa. Kwa hivyo sasa Susan kama anataka kuchagua viongozi wake, nyinyi ndio wenye Nakuru, ndio mnajua ile viongozi mnataka. Wale anataka kuchagua aunde Nakuru ingine, sijui kama itakuwa chini ama juu, hatujui. Aunde, lakini kwa Nakuru sisi tuko na akili na tunajua ile viongozi tunataka. Lakini kupiganisha watu, vijana innocent, very innocent, wamama walikuwa tu wanaamuka kama kawaida ati ni empowerment. Sasa wamekuta ni vita. Saa hii hata nikiongea saa hii nasikia hiyo vita bado inaendelea. Hiyo sasa ni kiongozi wa aina gani? Kiongozi wa kuja kuharibu kaunti yetu vile tunakaaga na amani. Si ni kweli? Na ukumbuke Nakuru sisi tumetoka wapi ili tufike hapa hii amani yetu. Si ni kitu tumefanya kazi. Sasa mtu anatokea tu tulimcha. The only mistake we made ni kuchagua mtu kama huyo. Tulete hapa Nakuru. Hata atukuja atufanyie kazi. Alitoka tu US akateremuka. Na amefanya kazi siku ngapi hapa? Si amesema hajafanya. Alienda kuzaa akakaa miezi ngapi kule Ulaya? 1 year. Si ni kweli? Ashindwe. Si ni kweli? Ashindwe. Nataka Murkomen ashike huyo gavana wetu amweke ndani. Hatuwezi fanya kitu kiteo kama hiyo. Sasa watoto wengine nasikia they are fighting for their lives. Isn't it? Na haijalishi if that thing was not there. Kama angeenda na kama kweli ni empowerment, kwa nini ubebe viongozi sijui nimeona kama 10 my MPs Na masenators ati wamebebwa waletwa hapa Nakuru ati wamsaidie kupeana empowerment. Hao ukiwachunguza, na sijaona vizuri nitajua, lakini hao lazima wawe ni wale wanajiita charlatans. So unajua charlatans kusema nini? Wale watu wanataka kujionyesha wako na pesa, na hiyo chopa unaona wamekuja nazo zote zimekombolewa na pesa yetu, na chopa moja siku moja ni 2 million. 2 million. Angalieni, hesabuni hizo choppers, na wako hapa so 2 days. Leo na hoteli ujue hawawezi lala ile tu hoteli tunalala, lazima wakombolee ile zinaitagwa 5 star, na ni sisi tunalipa na pesa yetu, lakini hospitali hatuna da. Kwa hivyo hata wa mabunge na wanani warudi kwa, na tumewakomesha katika jina la Yesu. Si ni kweli? Ni viongozi wa aina gani wanatumiwa, wanahaiwa, atuwae magoons atakuja kucondemn one of their MP, elected leader, isn't it? Kwa sababu yule sasa mmechagua ni Kuresoi North. Saa hii mtake msipatake ni Mutai amalize 2027. Kama kuna mwingine anasimama saa hii akachaguliwe, that is the time. Lakini saa hii ni Mutai, na watu mliamka asubuhi na mapema mkamchagua. Kwa hivyo haiwezekani kama kuna MP ako na kichwa mzuri, kama kuna senator ako na kichwa mzuri, anaweza haiwa na governor, anajua ni pesa ya county. Ile Senator Keroche analia every day. Hai, watu wetu hawafanyiwi ma development. Auditor General reports, they are public documents, kila mtu anaijua. Auditor General report imesema Nakuru County hakuna any development wamefanyiwa na hiyo pesa yote imekuja hapa. Kwa hivyo wewe unaweza kuwa unalipiwa ndege chopa, unajua ni 2 million Susan atalipa, ama hizo gari zenyu za kukunywa mafuta mingi, mnawekewa mafuta, mnakuja, wanakaa hapa 2 days, kutoka hapo ni vita. Watu wetu wamewacha, wengine wako hospitali, wamama ni kulia wanalia, si ni kweli? Na inapelekwa vita kwanza pahali hata vita uweze amuka asubuhi ufikiri, kwa sababu ni kijiji kule kwa village, si waipeleke huko town wakapigania huko town na magunzi yao, si ni kweli? Kwa hivyo mimi nimekasirika sana, na mimi kama hamtasema Susan one term, ili asikie pahali yako, ajue sisi hatukuchagua kiongozi wa kuja kutupiganisha. Si ni kweli? Sisi tulichagua kiongozi achukue safe ile pesa tuna nalete, na ni pesa mingi. Like last year it was 14.8 billion ndio iliingia hapa. Own source revenue it is 10.9. Budget ya Susan it is 26 billion. Sasa hiyo pesa badala arudishe huku afanye development, ndio hiyo analete hiyo. Ma MPs wanapendaga kujionyesha, wanaongea maneno kubwa kubwa na hakuna biashara umewahi kuona huyo mtu akiweka. Sijui kama mnajua hivyo. Ili uongee maneno ya pesa, si lazima uwe na kabiashara. Salary ya MP ama senator ni 700 and something. Hiyo inaweza fanya ati unalipa ndege na ni mwezi, unalipa ndege 2 million a day ukuja hapa, akirudi hapa anaenda kwingine. Si hawa mnajua ni akina nani? Hataki kuongea sana. Kwa hivyo nimekasirika. Si kama kiongozi oversight na senator mlichagua mcha Mungu, mtu ameogopa Mungu, mtu amejifanyia kazi afike pale amefika. Watu wanakuja kutumia pesa ya umma kuganisha wananchi, si ni vibaya? That is a big curse they are looking for. Kwa hivyo saa hii, kwa sababu mmekuja wakati nimekasirika kwa sababu ya hiyo maneno, si ni kweli? Naomba tu Mungu hawa watoto quick recovery, isn't it? Wale wamepelekwa mahospitali quick recovery, na tuta visit more of that, lakini Murkomen we want him to take charge, isn't it? Kwa sababu Nakuru County inajulikana ndio headquarter ya goons, na wale wamelea hao goons ni nani? Ni Susan Kihika, si ni kweli? Kwa sababu hana anything amemfanyia, anataka ku force yeye kwenyu, na mumesema mnajua, nimesikia hiyo story, mnajua hamjui nani atakuwa governor wenyu, mnafikiria sasa ni Tabitha ni nani, lakini yule hatakuwa, mnajua.